Jambo hili linalofanyika ni alama ya nje ya upendo. Alama ya ndani ni dua, maombi na huduma mbalimbali zinazoendelea bila kubagua.
Ni katika ibada ya Diakonia iliyofanyika katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki Usharika wa Mtwara mjini, ambapo katika ibada hiyo ya kuwajali wahitaji zaidi ya watu 300 wenye ulemavu pamoja na wazee wamepatiwa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo unga, mchele, mavazi pamoja na vitu mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5. Akizungumza mwalimu wa neno la Mungu Johnstone Kabyemela ambaye pia ni mratibu wa tukio hilo amesema wamekuwa na utaratibu wa kufanya huduma hiyo ya kuwajali wahitaji kwa kushirikiana na waumini kutoka maeneo mbalimbali nchini kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu hii ni mara ya tatu kufanya tukio la namna hiyo. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina naitwa Mwalimu Johnstone Kabyemela. Mimi ni muumini wa kanisa la KKKT, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu. Na Mungu amenipa maono na mzigo kwa ajili ya kuwatunza wahitaji. Jambo hili nimekuwa nikilifanya kila mahali ambapo napokwenda. Nimelifanya Morogoro, nimelifanya Kigoma, lakini baada ya kuhamishiwa Mtwara kikazi na penyewe nikalianzisha jambo hili. Kwa siku ya leo Mungu anasema ibada iliyo nzuri ni kuwajali watu wa mazingira kama hayo. Na mimi baada ya kufika Mtwara tukaanzisha huduma ya madhabahu ya makimbilio, ambayo kazi yetu ni kuwatunza wahitaji na kufundisha neno la Mungu. Lakini zoezi linalofanyika hapa sio kwamba vitu vyote hivi vinatoka hapa Mtwara. Kuna wadau, kuna ambao wanajua kwamba tunafanya huduma hii, kuna ambao wako Dodoma, kuna ambao wako Dar es Salaam, wako Kigoma, watu wametoa pesa zao, wametuma nguo zimetoka Dar es Salaam. Mimi kama mratibu sasa na kuzikusanya hapa, alafu ndo tunafanya zoezi hili la kuwatunza wahitaji, na watu wa ushirika huu na wenyewe pia wamefanya. Na watu tuliowatunza sio Wakristo tu, kijua kwamba Mtwara karibu asilimia 96 ni Waislamu, ni watu wa madhehebu yote. Na kama ambavyo nimetoa neno la ufunguzi kwamba sisi wote ni ndugu. Ibrahim alikuwa na wake wawili, mke mkubwa alimzaa Isaka, mke mdogo akamzaa Ishmaeli. Kwa ajili Ishmaeli ametokea Uislamu, kwa Isaka ametokea Ukristo, kwa hiyo sisi wote ni ndugu. Tunaonesha ishara ya upendo na ndio Ukristo wenyewe.
Naitwa Askofu Yeriko Ngwema wa Dayosisi ya Kusini Mashariki iliyoko katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Tunamtukuza Mungu katika huduma za diakonia kuwafikia wahitaji kama Yesu Kristo alivyomhudumia mwanadamu, alimgusa kimwili na kiroho. Kimwili kumpa mahitaji ya msingi, hasa wale ambao kutokana na changamoto za mazingira, maisha na kadhalika wanahitaji msaada. Kama ambavyo unaweza ukaona wale ambao tumewahudumia kwa kweli ni wahitaji kweli kweli, na wanapatikana kutoka ofisi za serikali za mitaa, ustawi wa jamii. Tunamshukuru Mungu kwamba zoezi hili limekuwa baraka katika safari ya maisha ya kanisa, hasa hapa Kanisa Kuu Mtwara, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kuwafikia wahitaji ambayo imewekwa kwenye kamati yetu ya diakonia kwamba walao kila robo tuwaguse wahitaji. Kwa hiyo robo za mwaka ziko 4, kwa hiyo ni mara 4 kwa mwaka tunawafikia hawa wahitaji. Wahitaji ni wengi kwa kweli, lakini ndani yake tunaona tunagusa kwa sehemu ndogo sana, ikiwa kama ujumbe wa kuikumbusha jamii kwamba tunahitaji kuwafikia hawa wahitaji kwa namna mbalimbali. Kwanza, wale ambao wana wazazi wao au ndugu jamaa na marafiki, tusiwaache ndugu zetu wakiwa katika hali ya kuhangaika na kuteseka. Lakini upande wa pili, inawezekana hawa wazazi wana watoto wao, wana maisha yao na wako nje na miji ya Mtwara. Mungu awape kuwakumbuka wazazi wao, ndugu zao wenye uhitaji mbalimbali. Tuna hakika kwa kufanya hivi watakuwa wanaugusa moyo wa Mungu.
Majina naitwa Gidison Festo Sospita, ni mjumbe wa kamati ya diakonia. Siku ya leo ni siku njema, ni siku ambayo tunamshukuru Mungu kwamba amekuwa mwaminifu kwetu. Amekuwa mwaminifu kwetu. Tulikuwa na ibada ya kuwajali wahitaji.
Zoezi liliratibiwa vizuri na siku ya leo tumefanikiwa kuwahudumia wahitaji ni zaidi ya 305 ambao tumewahudumia, lakini watu hao sisi makadirio yetu walikuwa ni watu 200, lakini tukajikuta watu wameongezeka zaidi na tukafanikiwa kuwapatia kilo 2 za mchele kila mmoja, lakini pia tumewapatia kilo 5 za unga wa sembe kila mmoja. Zilikuwepo nguo, zilikuwepo pia viatu kwa rika zote, maana vijana, watoto na wanawake, kila mtu alikuwa anapata kulingana na rika lake, vitu vyote vilikuwepo.
Naitwa Maria Simon Chiputa, natokea mtaa wa Regulasi.
Ni mlemavu wa nini?
Macho.
Umepokea nini na nini leo?
Nimepokea unga kilo 5 na mchele kilo 1 na sabuni ya unga moja na nguo, gauni 2 na gauni za mtoto 2 na blausi 2.
Una kipi cha kuambia waliokupa?
Na kipi cha kuambia, nawaambia tu asante, Mungu awabariki na awazidishie.
Naitwa Rabia Isa Alfani.
Unatokea wapi?
Natokea Majengo, mtaa wa Giza Ulole. Nashukuru kwa hiki nilichokipata.
Umepata nini na nini?
Nimepata unga, mchele pamoja na sabuni na nguo.
Isa Kabu Sheha.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Alikombe.
Umepata nini na nini leo?
Nimepata sabuni moja, mashati 2, suruali 2 na unga sielewi ni kilo ngapi na mchele.
Vinakwendaje kusaidia hivi kupunguza ukali wa maisha nyumbani?
Ninakwenda kupunguza ukali wa maisha nyumbani. Tena zaidi.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.